Inge happen bro.
Na wewe. Wewe kijana,
Mpaka inafika mahali unakuja na bunduki unataka kutupiga marisasi.
uko na bahati sana wewe. Kana wewe unaonekana wewe kuna kitu unaficha. Si nasikia wewe unaweka mtoto wangu mimba. Nilikupea kazi ya kufanya nini huku? Kazi yako ni gani? Wewe enda kurarua wewe, nyamaza. Kasia.
Acha niende.
Wewe kaa na wewe kaa chini, unaenda wapi? Kaa chini.
Kuchukua mtoto wangu wewe kwanza ya mwanaume sijui ni nini nakusumbuanga wewe. Unajua nini hata kukuhusu kulea mtoto?
Mnakaa mko na haja na vita kutoka nje ya gate.
Mam, mimi nimekuja vita huku.
Wewe uko na uhakika kama unaweza zalisha? Nipatie mtoto wangu mimi niende.
Oh, ulienda kwa mwenye anajua kuzalisha.
Nipatie mtoto wangu mimi niende. Nipatie niende ukaniendee mtoto wangu mimi niende. Mimi sina masaa.
Hebu ketisha huko.
Nyambu sasa
Nipatie mtoto wangu niende. Ni wapi uelewi?
unaweza nijibu hivyo Nyambu sasa?
Ni wapi hauelewi?
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Angejuaje
Huyu mtoto wenu hata mna shida hapa mkisema umebeba mtoto huku beba mtoto.
Okay, niambie basi sababu ya kufanya uniite hapa ni gani na kuchukua mtoto?
Mtoto mwenyewe hata huwa mkai na yeye.
ningeenda na mtoto kwingine ungejua nilienda
Dada, hebu chukua kwa
Mtoto okay,
na mtoto wapi?
katoto.
umeniitia nini hapa?
Sasa ndio umejua uko na
Nimeshachukua mtoto.
Acha toeni mtoto kwa jua mkesi mambo zenyu.
Peana huyo mtoto, huyu mtoto hata amekula.
Kuja nikakupea.
Hata utafutie mtoto kitu anaweza kula huko.
huyo asishike huyo mtoto unampeleka wapi?
He.
Si
Ah, we.
Godi, ni nini shida
mam,
Godi weka
yako?
nimemtuma kumnunulia soda mama amekataa,
mtoto hapa.
Unaona?
na mbeba ya kazi gani?
Unaona?
Sasa nikuulize, huyu mtoto
Juu hizo siku zote
Unaona nazo.
atakula meze?
ameishi kukunywa soda. Si ni soda imemweka uhai?
Wewe ndio umemleta, wewe unajua hata amekula nini kwa barabara.
Soda ndio, si soda ndio imemfanya aishi uhai.
Na hata amfanani na unashinda ukimba huku babake.
Oh, so unafurahi juu mnafanana.
Hebu rudi hapa Brenda.
Mama nakwambia hii maneno ndio maana imenileta huku mama. Ona venye msichana wako anaongea.
We shida yako ni gani?
Mamake anajua baba, si babake.
Eh?
Oh,
Mtoto huu ni wa wapi Nyambu?
Unaruka huyu huwezi mruka na unaona ndio amfanani.
Ni mtoto wangu.
Mtoto wako na nani?
Unaruka wako lakini huwezi ruka huyu.
Ndio maana nimeleta huyu mtoto. Unaona amefika hapa paka msichana wako anasema mtoto si wangu.
We nikuulize we mama mtoto. Unajua kila mtu kwa hii dunia mwenye anajua uhakika wa mtoto ni mama mtoto. Huyu mtoto ni wa nani? Nyambu.
Nilishakwambia baba yako.
Ulishaniambia babake ni nani?
Mama, acha story mingi. Mi mtoto nimemleta. Na sababu mi kuleta mtoto mi nijue tu. Mi nitaka mtoto nijue kama ni wangu ama si wangu. Siwezi endelea kupita hapa kulea mtoto wenye sijui.
The natural DNA iko hapa.
Kama mtoto anafanyiwa DNA, mtoto afanyiwe DNA, mi nifanyiwe DNA, mama yake afanyiwe DNA.
Mtoto ni wa Gidi, ni wa Godi.
Nijue nikitoka hapa najua mtoto ni wangu na yeye ama mtoto ni wa nani.
Mtoto ni alizaa, so sielewi DNA yake inafanywa nini.
Hiyo tu mimi. Mam, sina ubaya. Amezaliwa, huyu msichana wako umesikia Kenya amesema kumaanisha kuna kitu anajua kuhusu mtoto. Huyu mtoto amemuona leo na mbona anasema nifanani?
Kama hakuna kitu ingine ya maana mi acha niende.
Kitu ingine ya maana mimi nataka nijue mtoto ni wangu ama mtoto ni wa nani. Ile messages yenye mam nilikuwa ndio maana nimeleta mtoto kumchukua ushago.
Nyambu, hebu katisha hapo.
Juu nilijua italeta story.
Nyambu, mtoto ni wa nani? Baba ya mtoto ni nani?
Nyambu si tu tujibu.
Mtoto ni wangu.
Mtoto ni wako tu.
Ulizaa na nani? Mtoto ni wa nani?
Nilizaa peke yangu.
Ulizana nani?
Peke yako na nani? Hiyo mtoto nimeweza kulea mtoto mam, pesa yote natuma natumia shosho yake.
Nyambu, by the way, unajua nimejua juzi juzi.
Ni pesa ngapi umetuma urudishiwe?
Ndio maana mam nijue hiyo tu ndio naomba kama gharama mimi nimelea mtoto kama ni wangu
Hata ni 10 ako na haki ya kurudishiwa.
Aya, ambia
nijue ni
Usidharau hiyo
bibi yake
wangu.
kidogo yenye amekuwa akituma, anafaa kurudishiwa.
arudishiwe mtoto basi.
Nyambu, hebu nikuulize, don't complicate this. Nyambu, mtoto ni wa nani?
Ni wangu.
Usinijibu hapo kama mjinga Nyambu. Mtoto ni wako, uliza peke yako. Hebu mimi hizo attitude zenye umejiwekelea siku hizi, si hapa na leo mimi sina vita na yeyote. Sina na sitaki upuzi. Zaidi na hayo upuzi mimi sitaki na upuzi usinilete.
Mami, nilisema nifunguliwe tu gate mimi niende, mnashinda kunidrag kwa hizi.
Ile gate mkiingia kuna mwenye anasemanga nifungulie niingie.
Ndio maana mam
Mkiingia nifungulie nitoke.
Mimi nimekujia tu mtoto, nichukue tu mtoto nitoke niende.
kelele ni ya nini? Mimi nimesema tu nijue.
Mlikuwa mtoe mtoto ushago ukuje uchukue hapa.
Yeye alikuwa anachukua mtoto wa nini at the first place hata?
Ndio maana hata nimechukua Samaritan ashuhudie mam.
Sasa nikuulize, umeita Samaritan.
Ndio maana nimempigia akuje.
Samaritan ako hapa. Mimi hata chama sijaenda, nimetumana pesa huko.
Samaritan anahusika aje na kudisrespect mamangu before uchukue mtoto? Hiyo hamuoni. Hiyo hamuoni, lakini disrespect yangu mnaona, si ndio?
Sasa ningeenda pale nipige magoti, nimbembeleze mama ati anipe mtoto.
So, oh, okay.
Na mtoto mwenye mimi namtumianga pesa kila mwisho wa mwezi.
So uko na right. Yes? Acha nichukue tu mtoto mimi niende, hata mtoto hapa.
Nyambu.
Mtoto mwenyewe
Nyambu, sijaribu hasira yangu saa hizi wewe.
Brenda kuja unifungulie mlango.
Jaribu fungua hiyo gate. Na Nyambura usinijaribu leo.
Ndio maana mama nakwambia Mimi nataka tu nijue ukweli.
Sana tena inataka kuwa vita tena, ile inakuwa hapa kama kawaida.
Mama ataanza kutapigana.
Godi, hebu rudi hapa.
Mam, nijue tu ukweli. Si nilikwambia ndio maana nimekuja na mtoto. Sasa hii maneno kila mtu sasa amesema mtoto ni wake.
Sasa tuache kushout, nasikia hata mtoto mwenyewe anasema wache kushout.
Msichana wangu umesikia Kenya amesema mam. Ati mtoto anifanana ndio huyu Nyambu anasema sasa amenikana ati hajazaa na mimi.
Na ni ukweli hata amfanani hata akai mamake. Toka na huku Nyambu.
Anajua kushinda akisema mtoto wake, mtoto wake na hata hajui kutake responsibility ya watoto.
Hello.
Mtoto mwenyewe hata hataki mtu anashout karibu.
Mama mwenyewe ni anajua kutake responsibility. You are busy you ukipoint Godi.
Sawa.
Huyu ni anajua kulea.
Hakuna mtu anajua.
Sasa mtoto
Nyambu, hebu pita hivi.
Hata
nampeleka wapi?
Eh,
usijaribu kushika mtoto hivyo.
Hebu leta huyu mtoto. Leta huyu mtoto.
Mi mam tu nijue tu ukweli. Na hiyo ndio
Nyinyi wawili ni watu wajinga sana.
Unasikia hata una
mi nimekubali mi ni mjinga mam, ndio ujinga wangu imenileta nijue mtoto ni wa nani.
kuja baba tuende huku, wachana na wao wana.
Hebu toka.
Godi sasa hizi ni embarrassing gani?
Embarrass nini unaniambia mam? Sasa mtoto
Hapa ni kwangu.
Mtoto ni wa nini anachukua na hata
nimeleta mtoto uninyang'anya mam.
Hapa ni kwangu.
Ndio maana mam nimekupigia simu, nimepigia mama Ray simu, mtoto unanyang'anya kwa nini?
Hapa ni kwangu. Nikuulize.
kila siku ni nini shida yako?
Mlikuwa watoto wawili, mlikuwa mnafanya nini kwa kitanda? Mbona mkakuwa watoto wawili na mkatengeneza mtoto watatu? Hebu adibika Nyambu na ujaribu nionyesha heshima kidogo.
Nakuuliza mam,
Nipatieni mtoto wangu mimi, nipatieni mtoto wangu mimi niende.
Hebu rudisha huko. Mtoto gani?
Nipeni mtoto wangu niende. Ulimchukua na madharau nyumbani, nipatieni mtoto wangu.
Na mbona hutaki hata kusikiliza? Huyo mama yako yenye anadharauliwa hapa ati mtoto alichukuliwa, alikuwa analea mtoto akiwa wa nani?
Si mlisema hata nisirudi huku, mbona sasa hata mnaleta vitu zangu huku? Huyu mtoto ni wangu, mbona mnamleta huku na amnitaki?
Mtoto ako na babake.
Simwache nichukue mtoto niende.
vitu gani unaongea? Hizi mambo ya mtoto ndio unaongea ati vitu zako?
Kaa na hizo nguo, mimi nipeni mtoto wangu niende.
Enda uchukue mpaka manguo. Kwani unaenda tu kubeba mtoto akakae uchi?
Kutoka azaliwe hizo peke yake ndo ameishi kuvaa.
Mam, nimeita hapa kelele ni ya nini? Mimi nitaka tu nijue.
Wacha nikwambie kitu moja.
Aniambie Nyambu aka hapa.
Na ile kitu inaniudhi kabisa.
Samara ndio ule amekaa pale mam.
Godini huu uliniita kwenye nilikuwa.
Godi, kama kuwa na intentions mbaya, mbona unazima simu after umechukua mtoto?
Samara amekaa pale mam. Huyu anataka kuchukua mtoto.
Juu hata yuko sure.
Mbona
Hebu
Juu hata
hakuendea?
pita hivi, mimi naumwa na kichwa.
Mbona hakuendea?
Pita hivi, pita hii Nyambu. Na usinijaribu.
sasa mbona kama mama unanichapa na mimi nimekujia tu mtoto wangu, nataka tu mtoto mimi niende.
Hebu pita hii. Nyambu, kuna siku yenye nitakaa hii nyumba kaa sipayuki kama ndazimu.
Ma, sahi kama mtoto mbona hakuendea?
Hebu pita hii.
Kama mtoto ni wake mbona hakuendea? Sahi ndio sasa amejua.
Wewe mtoto alikuwa anaendewa, si ulisema akae nyumbani? Alikuwa anaendewa afanye nini?
Godi, usitoe huyo mtoto kwa hiyo nyumba.
Ray.
Usitoe huyo mtoto kwa hiyo nyumba. Hii upuzi yenye mnataka kuonyesha mtoto sitaruhusu. Watu wawili wazima na hata kuketi chini mlizo ni shida.
Sasa mama, kelele ni ya nini? Nimekuita tu
Ile kitu ni bo kabisa ni eti wewe ni mtu mzima, Nyambu ni mtu mzima. Mtoto ni mchanga. Na yeye sasa kuketi chini tu mlizo dakika
sasa
Sasa mnataka nini na
moja.
nimekuita tu.
mtoto wangu basi? Mnataka kufanyia nini mtoto wangu?
Sasa mambo ya mtoto, mimi nataka tu nijue mam, mimi sina ubaya.
Keti pale.
Watu tu tukae tujue. Hiyo tu ndio imeendelea.
Nyambu. Nyambu.
Kama mtoto ni wa hii boma, mimi niachane na yeye.
Nyambu, leta
Juu nimeona
Mama, acha tu
huyo mtoto.
mtoto mmeshachukua, mmesema
nichukue tu mtoto niende.
Nyambu,
mtoto atoki, mtachukua mtoto.
Mtoto ni wa nini?
nitakuwekelea kofi utaweka huyo mtoto chini.
Mtoto ni wa sasa mama unanithreaten hata mtoto wa...
Nyambu, nitakugonga.
Sasa makosa yangu ni gani?
Ile kukutandika sijaika kutandika.
Makosa yangu ni kukujia mtoto wangu.
Nyambu, weka huyo mtoto chini.
Makosa yangu ni kukujia mtoto.
Weka huyo mtoto chini. Nyambu, hebu kanyanga nje.
Nilijua tu mtoto akikuja lazima maneno itatokea.
Kaa wewe ni mwanamke, hebu kanyanga nje.
Nipatie mtoto.
Kanyanga nje.
Nipatie mtoto wangu niende na yeye.
Kanyanga nje.
Nipe mtoto wangu.
Kanyanga nje. Wewe unaonekana hata huku juu ulizaa ka ulizaa mtoto ulizaa kikapu.
Nipatie mtoto wangu mimi niende.
Mam, mimi sijaita watu kelele.
Mtoto ni wa nini Godi? Unataka kumpeleka wapi mtoto? Ni wapi umeitishwa?
Mi na sina ubaya mam, sikiza.
Ngomeno, hebu toka Godi.
Mtoto ni wa nini?
Siwezi enda mbali na mtoto juu mimi nimemchukua.
Ni mpango gani uko nayo Godi?
Kama tuwezi kaa tuongee mam, mimi sitoki.
Godi, ni mpango gani uko nayo?
Mimi mtoto akaa hapa tuongee,
Hebu ingia.
Mtoto angoje baba yake.
mimi siwezi. Ah, wewe usiniambie.
Godi, ulikuwa unaniita tuzushanie mtoto?
Hapana mam, mimi sina ubaya.
Nyamaza Nyambu.
Siwezi kaa mbali na mtoto mam.
Nyamaza Nyambu.
Siwezi kaa mbali na mtoto.
Nipeeni mtoto wangu.
Nyamaza Nyambu.
Nipatieni mtoto wangu.
Nyambu, hebu nyamaza.
Nipe mtoto wangu, mimi nitatoka na nitaenda na hakuna siku mtawahi niona tena.
Mi mam, siwezi kaa mbali.
Godi, hebu toka.
Nipatieni tu mtoto wangu mimi niende.
Sikatai mam kutoka, lakini siwezi kaa mbali na mtoto.
Hebu.
Mimi tuzungumze tu.
Nipatie mtoto wangu. Godi, sasa hizi ni nini shwari?
Nini unaniuliza?
Huyu mtoto wangu mwenye
Ni nini hizi sasa?
Nini unaniuliza?
hakuna mwenye hawezi kaa.
Ni nini? Mtoto wangu ulikuwa unachukua wa nini?
Unaniuliza nini? Usiniulize wewe maswali.
Brother, hebu funga hiyo mlango.
Ati mtoto wako?
We, utaniambia kama to.
Funga hiyo mlango.
Mam, niko na ubaya gani kukuja na mtoto kujua ukweli?
Mfunge mlango na hapa sitoki kama mnipatie mtoto wangu.
Niko na ubaya gani?
Hapa hata usitoke bila mtoto.
Nataka mtoto wangu, mnitolee mtoto wangu.
Mwanamke wewe hapa usitoke bila mtoto. Hebu edukatisha huko kwenye tulikuwa.
Hakuna mahali ninaenda sasa. Huyo ni mtoto. Mnipatie mtoto wangu mimi nitoke niende na nimalizane na nini?
Wewe ndio uliendea mtoto nyumbani?
Shida yako ni gani? Mtoto wewe
Godi, hebu enda ukae huko.
Ndio maana mimi nataka nijue mtoto ni wangu nikitoka hapa mam.
hata unajua kama mtoto ni wako.
Na niwaulize, wewe ulinitoa penye umenitoa ukuja hapa kuniuma kichwa?
Kama mtoto ni wake, kama mtoto ni mam, mbona wewe umefungia mtoto? Kumaanisha mtoto ni wa huku, si ndio mama?
Kama ni wa huku anakaa hapa.
Hiyo nayo mtajua hata mimi ni nani.
Ndio maana mam nimejua na mimi okay, mtoto ni wenu kama ni wanana mam, mimi nataka nikitoka hapa mtoto afanyiwe DNA, nifanyiwe DNA.
Kama mtoto ni wa hii boma, kaa kunaye mtoto wa hii boma anakaa kwa hii boma.
Uko na pesa gani ya kufanya DNA wewe?
Hata kama sina mimi mtoto tufanyie DNA, mimi sitaki kujua.
Hakuna mtoto wangu, hakuna DNA mtoto wangu anapeleka.
Na tumekuja tukae mam.
Wacha nikwambie Nyambu.
Hii vurugu yote ni ya nini?
Umelazimishwa kulea? Ni nini shida yako? Umelazimishwa kulea?
Na wewe mbona ulitikia wewe analea mtoto ukijua si wake?
Si achane na yeye, mnipe mtoto wangu mimi niende.
Kodi muelewane tu mambo yote.
Hivyo tu.
Nami nauliza wewe kwa nini ulitikia analea mtoto ukijua si wake?
Sasa imagine Samarta, ndio maana nimekuita. Juu ningekuja peke yangu.
Acha amalize kulelea.
Ukijaribu kuangalia Sama vizuri, mam ni kama kwa saidi ya msichana wake.
Sema pesa yako ni ngapi urudishie. Uachane na mtoto wangu, mnipe mtoto wangu mimi niende.
Msichana wake anatetea mama yake. Mama yake amekwamia mtoto.
Nyambu, wewe itikia wewe ni mzazi, dakika moja tu.
Ndio maana nilikuita ukuje uone.
Mimi ni mzazi na ndio maana ninataka mtoto wangu mimi niende, niondoke hapa niende.
Na sasa unafikiri na hizi drama zote huyu mtoto anakopi nini kutoka kwenu?
Mam, mimi sina muda wa kukaa.
Nilianza.
By the way, usisahau mume wako anashuku huyo mtoto ni hapa. Na kaa huyu mtoto ni wa hii boma, anakaa hapa Nyambu.
Kumaanisha mama hata wewe kuna mbona msichana wake amefungia mtoto na anasema mtoto anifanani na mmekwamia mtoto ndani kwa
Mimi nipatieni mtoto wangu.
Mtoto na una shida
nini?
Huyu mtoto ni mdogo sana kwa drama saa hii.
ukiulizia brother mlizana Nyambu uone.
Godi sijui ni nini hizi sasa.
Hebu pita hii. Nyambu.
Mimi sikuwa na drama,
Godi sasa
Hebu tuende.
nimekuja na uzuri.
hizi ni nini?
Nyambu.
Sasa makosa yangu sasa ninapigwa juu ya kuchukua mtoto wangu.
Nimekuja na uzuri.
Wewe kwanza ya mwanaume sijui ni nini nakusumbuanga wewe. Unajua nini hata kuhusu kulea mtoto?
Nakaa mko na haja na vita mtoka nje ya gate.
Mam, mimi nimekuja vita huku.
Wewe hata uko na uhakika kama unaweza zalisha? Nipatie mtoto wangu mimi niende.
Oh, ulienda kwa mwenye anajua kuzalisha.
Nipatie mtoto wangu mimi niende. Nipatie, niende ukaniendee mtoto wangu mimi niende. Mimi sina masaa.
Nyambu sasa
Hebu keti na huko.
Nipatie mtoto wangu niende. Ni wapi uelewi?
unaweza nijibu hivyo Nyambu sasa?
Ni wapi hauelewi? Wapi kwa hiyo statement uelewi?
Mama Rei unaweza nijibu hivyo?
Nitolee mtoto wangu niende. Nipatie mtoto wangu.
Wacha usikie. Hebu funga mdomo, keti hapo Nyambu.
Penye imefika unaweza nijibu hivyo?
Nyambu, hebu keti chini.
Nipatie mtoto.
Keti hebu na keti na huku.
Nikae chini lakini mwisho mwisho mnipatie mtoto wangu mimi niende. Na hakuna DNA mtoto wangu anafanya.
Sasa nikae nikilea mtoto mwenye sijui, si ndio?
Wachana na yeye. Ni ngapi umelea nikupatie?
Nikae nikilea mtoto mwenye sijui.
Ni ngapi nikurudishie? Mimi sitaki, nimechoka na drama Godi.
Unasikia mam Kenya anasema? Umesikia Kenya anasema?
Nimechoka, nimechoka.
Na hiyo ndio imefanya nikuje na mtoto.
Hebu nyamaza.
Nilijua maneno itatokea mam.
Godi, hebu nyamaza. Nyamaza. Na wewe unyamaze. Wewe uliita Nyambu hapo ukimuitia nini?
Mimi nimemuita mam. Kama inawezekana, nimeleta mtoto. Na umeona sasa kila mtu venye anaongea. Sina hata uwezo wa kuzaa. Msichana wake amesema mtoto anifanani. Ndio maana hiyo kitu imenisumbua, ikabidi nimeenda kuendea mtoto. Mimi nitaka nifanyiwe DNA, nifanyiwe DNA na mtoto na Nyambu.
Nani alikupea taruhusa ya kuchukua mtoto?
Na yule mtu mam, ile message Samaritan alinihakikishia ni ya baba Nyambu.
Na wewe Nyambu nakuuliza swali moja nikuulize, kwani huyu si mzazi bado kwa huyo mtoto? Ushindi ukimuuliza kwani hakuwa mbarusa?
Ni mzazi wa aina gani hawezi respect mama mwenye anakaa na huyo mtoto?
Bwana
Aliacha amefanyia mamangu madharau akienda kuchukua mtoto.
alimtusi.
Muulize venye alifanya. Muulize aliacha amefanya nini nyumbani ndo apewe
Ulifanya nini na wewe?
Mimi sijafanya mambo mabaya mam, sijavuruga.
heshima.
Mimi nilienda nikafika kwa boma nikaongea na shosho nikamwambia mimi nataka kuchukua mtoto.
Hakuna. Ulisikia venye aliuliza hapa? Eti ulikuwa unataka nimbembeleze ndo anipatie mtoto?
Ningevuruga mam.
Oh.
Hiyo ni mambo yako mam.
Nyambu, usiache hii kiburi mingi.
Mam, hiyo ni mambo yake.
Huyo ni mama
Nyambu, mtoto ni wa nani?
Hiyo ni mambo yako.
yangu na hakuna venye utamdisrespect na niache kiburi.
Wacha niwaambie hivi. Liwe liwalo. Huyo mamako anakaa kwa mali yangu. Wewe na mume mko kwa mali yangu.
Mnipe mtoto mimi nitoke niende.
Sasa hapa ni keti usikilize chenye umeitiwa. So mimi sijui attitude unajaribu kunipea nini. Appreciate hata huyo mamako amekaa kwa mali yangu. Kwenye ametolewa ni kwangu na akaletwa kwangu. Kwa hivyo hapa mimi kushiriki nye mtoto wangu. Mtoto wako ndio huyu babake mtoto. Kaa si babake mwambie si babake. Save us time and save us money.
Na hiyo ndio imenileta mam.
Kaa huyu si baba mtoto mwambie.
Nitatoka kwa hii boma nikijua mtoto si wangu, mtoto ni wa nani, na nitakuwa na amani kwa roho yangu.
As simple as that, Nyambu.
Hivyo tu ndio maana nimekuja hadi na mtoto mwenyewe.
Hiyo ni kitu ya kufanya nini? Mwambie kaa mtoto si wake.
Usiniangalie.
Mwambie mtoto si wako.
Sietoke aende.
Na kama DNA ifanyiwi, mam nijue aniambie mtoto ni wa nani, mimi nitatoka mam.
Atoke aende.
Na sina ubaya. Kama ni mtoto nitamwacha na mimi sitakaa na yeye.
As simple as that.
Hakuna DNA mtoto anafanya nini?
Siwezi kaa naye na sitakaa na yeye mam. Hiyo muda wote tumekaa na huyu mwanamke. Na niambie mtoto si wangu, mimi mam nitaishi maisha yangu.
Nyambu, nijibu tu swali simple. Huyu ni baba
Na kama mtoto si wangu, mtu mmoja atatoka kwa hii boma, either yeye atoke, mimi nitaendelea kazi, ama mimi nitoke niwache yeye akae kwa hii boma.
Hata mimi nitoke niende na mtoto basi. Si amesema mtu mmoja atoke, si mimi nitatoka niende.
Nikijua mtoto ni wa nani, mimi mam, siwezi kaa na huyu mwanamke tena.
Nyambu. Nyambu, nimeuliza swali.
Siwezi mama. Heri nitafute msichana na huko nimzalishe.
Wewe nikuulize. Hey, Na kama ukijua hayo yote na una shida ukifuatana huyu, ukijua tu unaweza zalisha huko nje. Mbona unamleta hapa na inakuwa kisirani?
Wewe uliza huyu mtoto ni wa nani?
Nani?
Nisavie time yangu pia mimi niende.
Godi, unataka DNA ikuwe between nani na nani?
Mi nifanyie DNA mtoto, Mama Ray na baba Brenda.
Sasa mimi nafanyiwa aje DNA?
Jue ni mama mtoto, si ndio?
Ehe, DNA yangu sasa inahusikana aje hapo?
Na mimi nimekaa huyu mtoto nikijua mimi ndio baba mtoto.
Sasa niende.
Unaona? Unaona? Mbona akisikia mambo ya DNA anaondoka?
Nyambu, hebu rudisha hapa.
Wacha niende na mtoto wangu. Nini?
Uende na mtoto, si uniambie mtoto ni wa nani?
Hebu sikia hapa. Kwa nini huyu mtu wako anashuku huyu mtoto ni wa baba Brenda? Kwa nini anashuku? Mbona uulize swali kaa hiyo Nyambu? Kazi yako tu ni kurukaruka hapa. Hafanywi, hafanywi, hafanywi. Kwa nini? Hata wewe wacha nikuulize swali.
Kuja.
Kama huyu mtoto ni wa Godi, alipewaje shamba yangu?
Alitoa mtoto.
Kama huyu mtoto ni wa Godi, alipewaje shamba yangu?
Baba Brenda ako in a better position kujibu hizo
Na since mnauliza maswali.
Umerudi.
maswali.
Na since mnauliza maswali.
Oni yako na nini?
Ako in a better position kujibu.
Oh, kwa hivyo leo tumgoje hapa ni yeye kuja tujibu hiyo maswali.
Mnipatie mtoto wangu atakuja kujibu hizo maswali.
Na kama mtoto, kwani uliza mtoto peke yako?
Ma'am.
Sasa hata mtoto mwenyewe ako scared na hii environment.
Kani mtoto wako, kama unasikia uko na 100%, hata baba mtoto ako na 100%.
Ma'am, mimi niko na swali.
Yes.
Juu mna solve mambo mkiulizana maswali. Huyu mwenye anapigania mtoto si wake, mbona hataki kuclaim mtoto wake?
Mtoto si wako ni wako.
Okay.
Brenda, wacha nikwambie.
Umeuliza swali, mtoto si wako ni wako. Si wako.
Wewe ndio oh, mtoto si wangu ni wako kwani? Okay.
Si wangu. Mimi sijapata
Huyu mtoto unasema ati si mtoto.
Ndio hiyo.
Nyambu, na hizi vibeti zako.
Ndio hiyo. Leta mtoto wangu.
peleka
Ufanyie nini?
Si ndio hii mimba, si ule mtoto wako.
ana claim watoto wenye si wake.
Mimba gani hiyo?
Wachilia mtoto.
Mimba nimekuambia ni yako.
Niachilie. Godi usijaribu kunishika hivyo tena.
Kuna
Na mimi
Imagine, wacheni
Nipatie mtoto wangu Godi.
si okay,
niwaambie. Wacheni niwaambie.
Godi nipatie mtoto
kama hiyo mimba ni yangu,
Ebu, ebu,
wangu. Mimi sijakujia vurugu
mi sina ubaya.
ebu.
huku Godi. Mimi sijakujia vita huku.
Kama hiyo okay.
Ebu wewe. Wewe mwanamke, hebu keti huko.
Nijue huyu mtoto si wangu na ni sina ubaya.
Nipatieni mtoto wangu mimi niende. Ndio hiyo mimba, acha ale mtoto.
Mam,
Oya, nipe mtoto wangu.
Ebu achana huyu
ngoja.
Nipatieni mtoto.
mtoto. Anasikia mtoto naye kisirani, si nimekwambia huyu mtoto umeweka kwa nyumba.
mimi nimeweka kwa nyumba akatoka akasema anataka mamake.
Ebu,
Si ungoje.
Kuja tuende baba.
ebu.
Achana na mimi Godi.
Mam, si nimesema tu niambiwe mtoto ni wa nani niondoke.
Si mlikuwa mnaenda kutoa mimba? Yangu si kutoa.
Nyambu, ebuka.
Wachana na mimi nichukue mtoto wangu niende na yeye.
Na mbona hamkutoa hata hii? Na kwa nini hata hii hamkutoa?
Hello.
Haikuwa inafaa kutolewa.
Sawa, kwa nini iko inafaa kutolewa?
Nakuja.
Sasa mnashika mtoto wangu mnataka kumfanyia nini? Nipeni mtoto wangu mimi niende.
Aliyemleta hapa ni nani?
Alikuwa huku na alikuja hata bila ruhusa yangu.
Nakuja Tito.
Kuja.
Brother, nimekwambia huyu mtoto usifungulie, usimlete hapa.
Amesema anataka mamake.
Brother, usianze kisirani na wewe.
Si amesema anataka mamake.
Mam, kelele ni ya nini?
Nipatieni mtoto wangu.
Muniambie tu mtoto ni wangu na ni wa nani niondoke.
Usianze kisirani na mimi wewe.
Kuja baba tuende.
Patie mamake mtoto wake.
Wewe usiende, achana na huyo.
Anapewa.
Raymond kuja tuende. Baba kuja tuende tukabai soda.
Ubai soda gani? Shika cheza.
Brother, hebu kuja na huku.
Godi sasa unaweka mtoto hostage wa nini?
Huyu mtoto hajashikwa hostage na yeyote.
Mbona sasa anakatalia mtoto? Si unipe mtoto wangu mimi niende.
Si muniambie, mimi sijakuamilia mtoto, muniambie mtoto ni wa nani niondoke. Hiyo tu.
Hebu. Aliye na masikio asikie. Saizi hata wewe na sikupembelezi. Na sikupembelezi. Unanisikia? Unanisikia? Wewe unanisikia? Huyu mtoto lazima afanywe DNA.
Hakuna DNA mtoto anafanywa.
Na hiyo tu ndio mama, nashukuru sana.
Lazima afanywe DNA.
Hakuna DNA mtoto anafanywa. Hakuna DNA anafanywa.
Hiyo tu, na sina ubaya mama.
Hakuna DNA anafanywa.
Na nimesema hivyo.
DNA ifanyiwe nijue mtoto si wangu niende zangu.
Hakuna DNA anafanywa. Hakuna DNA. Hakuna DNA inafanyangwa bila ruhusa ya mama. Hakuna DNA inafanywa.
Na mbona utaka afanyiwe?
Na tuone. Shida yako ni usiniulize maswali, usijaribu kuniuliza maswali.
Si uniambie baba yake mimi.
Usijaribu kuniuliza maswali. Mimi sikukujia huku drama. Unasikia?
Na mama
Ujue venye nitapata huyu mtoto
Hii viatu yangu
amefanya vizuri Mama amefanya
niende. Ujue venye mimi nitapata mtoto niende.
Baba, ukae hapa.
vizuri, ndio maana nimekuja mtoto afanyiwe DNA. Kama mtoto ni wa huku, habaki huku, mimi niende zangu, gharama nilipwe niende.
Hapa ni home. Umesikia?
Toka uende.
Sawa?
Toka uende.
Sitoki, mtoto afanyiwe
Good boy.
Kuja, toka uende.
DNA.
Nitabaki nikichukua mtoto wangu.
Wewe ndio ulimleta.
Brenda kuja ufungue. Kuja, toka uende.
Hakuna wewe ndio uende. Kama uko na hasira, mam amesema mimi naongoja mam ndiye aamue.
Nipatie mtoto wangu niende. Nipatie mtoto wangu mimi niende. Wewe unajua nini kuhusu kulea?
Wewe nenda. Enda, enda zako.
Unajua nini kuhusu kulea?
Enda na usiniongeleshe, na usiniongeleshe, usiniongeleshe, na usiniongeleshe.
Unajua utafanya nini? Godi utanifanyia nini? Utanipiga? Utanipiga?
Usiniongeleshe.
Utanipiga? Nataka mtoto wangu Godi. Godi, mimi nataka mtoto wangu.
Nimekwambia usiniongeleshe.
Nataka mtoto wangu Godi.
Usiniongeleshe wewe.
Nataka mtoto wangu.
Nimekwambia usiniongeleshe.
Unajua nini kuhusu kulea?
Aya, mimi sina ubani.
Unajua nini kuhusu kulea?
Mtoto okay.
Ile mimba yenye ni yako hautaki kulea.
Nani?
Watoto hawakuhusu ndio unashughulika na wao.
Okay. Hiyo muda wote umeniambia mtoto ni wa nani?
Fungua mlango, nataka mtoto wangu mimi niende.
Hiyo muda wote umeniambia mtoto ni wa nani?
Toeni mtoto wangu mimi nataka.
Nakuuliza swali. Hiyo muda wote tumeishi na mtoto umeniambia ni wa nani?
Hiyo si kitu ninataka kusikia.
Gharama nimegharamika kwa mtoto, nani alikuwa anagharamika?
Ni pesa ngapi urudishiwe?
Ati nirudishiwe?
Ni pesa ngapi?
Na nikijua mtoto ni wa nani, mtanirudishia nikijua mtoto ni wa nani.
Fungua hii mlango mnipe mtoto wangu niende.
Kama ni wangu, nirudishiwe gharama nimefanya. Huyu mtoto ni wa hii boma. Mbona mtoto anakuambia ni wa hii boma?
Wewe ni nini nakuhusu? Nipatie.
Kama wewe ni mwanamke zaidi ufungue hii mlango tena au ubishe hii mlango tena. Hivyo woman enough.
Ma
Unafanya nitandikwe juu ya mtoto
Nijaribu Nyambu.
upigwe.
wangu Godi.
Nijaribu.
Unafanya nitandikwe juu.
Nijaribu.
Upigwe.
Unafanya nitandikwe juu ya mtoto wangu Godi.
Nijaribu. Endeni mkapigania huko kwenu.
Unafanya nitandikwe juu ya mtoto wangu Godi.
Endeni mkapigania huko kwenu.
Msipigane please.
Mtoto wangu.
Nimekwambia hivyo.
Mtoto wangu Godi.
Msipigane please.
Hata rudi kwenu. Rudi.
Mtoto wangu Godi.
Msipigane please. Msipigane.
Nakwambia hivyo. Godi huyo mtoto hatoki hapa.
Ananipigia juu ya nini?
Godi, mtoto wangu uliandika
Nimesema hatoki hapa.
Juu ya kufanya unanipiga juu ya DNA?
kwenye ulikuwa unaendea mtoto ndio nikuja nipigiwe huku juu ya mtoto wangu.
DNA itafanywa.
Hataki hapa.
Hata
Hataki hapa.
Hakuna DNA inafanywa.
unikate DNA itafanywa.
Hakuna DNA inafanywa.
Nimekwambia kaa wewe ni mwanaume. Fungua hiyo mlango. Fungua hiyo mlango. If you man enough, fungua hiyo mlango.
So mam, nimekuita wewe pia ukuje mam kunithreaten kwako.
Fungua hiyo mlango. Na hata wewe.
Ni mam, nimekuja unisaidie umeanza kunitishia kwako mam.
Nimesema hivyo.
Wacha nitashika huyo mtoto uniambie mara yako ya mwisho tena kumuona itakuwa lini.
Ukamshikia huko nje.
Na mimi nikae nikijua mtoto si wangu,
Nipatieni mtoto wangu mimi niende. Ni
Ukamshikia
hata sina haja na
mtoto ni
huko nje.
yeye.
wa nini mnamweka kwa nyumba? Ni wa nini
Sina haja na yeye.
Ukamshikia.
unamweka huko?
Ako kwa
Nilikuwa
Nakwambia mama Ray, sina haja
babake.
naendea mtoto ndo nikuje huku nipigwe juu ya mtoto wangu.
na yeye. Bora nijue mtoto kama si wangu sitakuwa na haja na yeye.
Kama uko na
Ni wa nini ulikuwa
Hiyo tu.
haja na kujua mtoto si wako, mtoto si wako.
unamwekea?
Mtoto si wako.
Na utoke uende.
Kaa hiyo ndio hujaambiwa mtoto si wako.
Mam, kumaanisha mtoto mnakwambia hapo kwani mtoto ni wenu? Mama, ndio sasa imefika unasema mtoto si wangu mama.
Si
Sasa kumaanisha huyu mtoto si wangu.
Tulia.
wika.
Huyu mtoto ni aibu mama.
Tulia basi, tulia.
Mpaka mama mzazi amesema mtoto si wangu Sama.
Mtoto si wako.
Tulia, tulia. Tulia, tulia. Tulia Godi.
Si wako.
Tulia.
Kaa hiyo ndio mtoto
Sama.
Tulia.
uleta hapa ujue.
Sama.
Si wako.
Imagine mtoto. Imagine mtoto si wangu Sama.
Acha.
Ndio maana nilikuja nijue ukweli.
Tulia. Tulia.
Wacha ng'ang'ane.
Sama.
Funga mpaka
Sama, mtoto atoke nje Sama.
Tulia bro.
Nimefunga.
Wacha
Imagine mama.
Nilikuwa naenda kufungua.
Sama mama.
utaumiza.
Mama unasema mtoto si wangu mama.
Usimpige.
Nifungue hapa.
Fungua basi, wacha tufungue. Wacha tufungue.
Hadi unaniambia nini?
Hello.
Unaniambia nini wewe?
Ujaribu kunikaribia, ujaribu kunikaribia.
Tulia. Tulia bro. Tulia.
Uende kabisa na usirudi kwa hii boma tena.
Ngoja Sama, huyu mwanamke ananiambia nini?
Tulia.
Ananiambia nini huyu mwanamke?
Aende, naenda kabisa.
Tulia.
Huyu mwanamke ananiambia nini?
Tulia. Tulia. Tulia.
Sama.
Tulia.
Sama, ndio maana nilikuja na mtoto
Tulia.
Ulitaka kujua hayo, nimekuhakikishia na nimekuambia.
Sama.
Ulikuja kutafuta ukweli. Ulikuja kutafuta ukweli. Ukweli nimekwambia.
Godi aliendea mtoto ushago, ameleta mtoto huku, amefungia mtoto huku hata watoto nipite mkono.
Alikuja saa ngapi?
Na mimi hata nimepigiwa simu, Godi alichukua mtoto ushago na akazima simu. Mimi nakujia mtoto amefungiwa huku ana insist aende afanyiwe DNA.
Mama Brenda.
Mimi naambia wanipatie mtoto nitoke niende na wata nione tena. Nimefungiwa tu kwa siwezi fika hata mtoto.
Mama Brenda. Mama Brenda. Nini endelea huku?
Si umuulize. Inaonekana ni anajua sana nini inaendelea hapa.
Vita ni ya nini tena?
Si umuulize, vita ni mimi.
Wewe.
Hamwezi nitoa kwenye mmenitoa tena ukuja hapa ikiwa utaniletea upuzi.
Mimi hata
Haiwezi ati mtakuwa mnatoka kwenye kila mtu ametoka mnakuja kunikosea heshima kwangu mimi.
Nini endelea huku?
Godi alienda ushago akachukua mtoto na madharau kwanza na akazima simu.
Kila mtu mwenye ametoka kwenye ametoka unaingia hapa unanikosea heshima mimi.
Mimi nashinda nimempigia simu siku mzima, simu yake iko mteja. Alafu leo ndo ananipigia simu kuniambia eti ako huku na mtoto.
Ako wapi Godi?
Amejifungia huku.
Hiyo nayo sitaruhusu.
Fungua huku.
Wewe Godi. Godi unafanya nini huku?
Hebu angalia hii ni bag gani hata akuletea mtoto nazo nguo. Ni kama kumuiba alikuwa amemuiba.
Wewe bag ulikuwa umeacha gani?
Wewe Godi.
Wewe ulikuwa umeacha gani?
Godi. Godi. Mama Brenda.
Love that you show me, I cannot take it for granted.